Kuona zile ndoto za askofu wetu mkuu kwa ajili ya idara hii zinatimia, naziona kwa macho yangu, na naiona EAGT inayopaa. Kama kuna mtu ana ndoto za kuzima EAGT, ameshashindwa, ameshachelewa. Ninavyowaona hivi, huu ni moto sio wa mabua, ni moto unaoendelea. Viongozi walioteuliwa hawajawahi kukosa kikao hata kimoja cha baraza la uangalizi. Kila kinapofika tunawatumia gharama za kuja, maana tuliwadhamini ndani ya miaka 5. Askofu wa kanda akawa ananiambia, yani Ukerewe sasa imekuja juu kuliko majimbo yaliyokuwa yametangulia mengi. Kwa hiyo nikamtukuza Mungu sana na nikasema kumbe tunaweza kufikia kila kijiji katika taifa letu la Tanzania, tukapanga makanisa yetu. Kwa hiyo ninapowaona namna hii, moyo wangu unaona vitu vikubwa. Na kwa heshima ya mkurugenzi wetu wa idara hii na kamati yake, kanda ya Ziwa Magharibi, safari hii, sikilizeni, safari hii ndio wameongoza kwa kuleta wajumbe wengi, ndio wameshika namba moja. Na mimi kwa heshima yao niombe kiongozi wao kutoka kanda ile na wao jumla yao waje wasimame hapa ili niwape zawadi zao. Mbona mpigi makofi wengine huko? Kwa kweli kiongozi ni nani wa kanda ile? Naomba mtumishi na mimi nikupe ya kunywa maji njiani kama kiongozi. Umefanya kazi nzuri. Asante. Wapiga picha si mngepanda huku mnawapiga hawa. Mnaweza ku Asante. Asante. Haya, Mungu awabariki. Mjitayarishe mwaka kesho mnaweza mkawa haya. Kanda ya tatu ambayo imeleta watu wengi ni kanda ya Mashariki, Dar es Salaam na Pwani. Kanda ya kati ya Mashariki, na wenyewe waje hapa na viongozi wao. Sogeni, sogeni.
Mwaka kesho mnaweza mkawa haya. Kanda ya tatu ambayo imeleta watu wengi ni kanda ya Mashariki, Dar es Salaam na Pwani. Kanda ya kati ya Mashariki, na wenyewe waje hapa na viongozi wao. Sogeni, sogeni, sogeeni. Kwa nini huko hamshangilii? Asante, asante. Kiongozi wao ni nani? Leo na wewe Mungu akupe kunywa maji njiani. Kazi njema. Haya, kanda ya nne. Kanda ya nne ni wenyeji wetu kanda ya kati. Wenyeji wetu kanda ya kati. Naomba na wenyewe viongozi wao waje hapa kanda ya kati. Sogeeni hapa. Sogeeni hapa. Kanda ya kati. Hii ndio kanda ya mwisho kwenye ushindi, hata kama ni mashuleni wapi tunaishiaga namba 4. Kwa hiyo leo tunaishia hapa. Hebu ongeza makofi makubwa sana. Wakati wanarudi na inabeba mkoa wa Kilimanjaro. Ndo hao wote hao.
Hamna zawadi. Wamekuwa wachache.
Hebu muahidi mwaka kesho. Kiongozi wenu ni nani? Wa kanda. Mbona?
Tiwe moyo.
Sogea. Alafu